Lakini ili dunia hii ibaki sawasawa, Tanzania ibaki salama, watoto wa Tanzania wabaki salama, turudi kwenye asili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengi wanasema asili imepitwa na wakati. Yaani huwa asili haipitwi na wakati. Maneno ya Mungu ni yale yale. Miaka 2000 sasa hivi toka Biblia hii imetoka, lakini haijawahi kupitwa na wakati. Asili huwa haiharibiwi, ila wewe unayekuja na mabadiliko ndio unayeharibu, unafunga ukweli wa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtasema huyu mtumishi anaongea. Ndiyo, lazima tuongee ili tutengeneze ufalme wa Mungu. Lengo ni kutengeneza ufalme wa Mungu. Tuna sintofahamu nyingi sana. Sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Wakristo. Lakini naomba kuanzia leo, ukiwa ni Mkristo, manake wewe ni kiumbe wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wewe ni kiumbe wa dini fulani ukiwa Mkristo. Sasa ukiwa kiumbe wa dini fulani, manake ukiwa na imani na hiyo dini, manake wewe sio mtoto wa ufalme. Manake wewe sio mwanafunzi. Kuanzia leo jitahidi sana kuwa mwanafunzi wa ufalme. Ukristo ukutengeneze wewe kuwa mwanafunzi wa ufalme na sio kuwa mwanafunzi wa dini. Kwa nini naongea hivi? Duniani kuna dini nyingi sana. Kuna dini ya Kikristo, kuna dini ya Kiislamu, kuna dini Scientology, kuna dini ya Uyahudi. Dini zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. Sasa ujiulizi, kama tunazungumza masuala ya ufalme, kwa nini dini zipo nyingi? Manake hizi dini zina utaratibu wa Mungu wao. Kila dini ina utaratibu wa Mungu wao. Tena tafiti zinasema hivi, dini yetu ya Kikristo ndo haina utaratibu unaoeleweka kuhusiana na Mungu wao. Lakini dini zingine zote kuna misingi iliyojengeka kuhusiana na Mungu wao, yani haijawahi tokea. Sisi ndo tunachukulia poa, yani hakuna misingi tumeitengeneza dhidi ya kumtumikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi wa ufalme, wewe dini sio kitu kwako. Dini ni kwa njia ya kukupeleka katika ufalme wa Mungu. Na ndo hicho ambacho ni kitu ambacho wote natakiwa tupambane nacho, kuwa wanafunzi kwa ajili ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Ikiwa unazungumza mambo ya ufalme, manake utakuwa ni mtu unayeishi katika misingi ya kifalme. Unajua juu pale kuna mfalme, na vitu vyote ni vya kifalme, na vitu vyote ni vya mfalme. Utaishi kwenye kanuni za kimungu, utaishi kwenye tabia za kimungu na tabia za kifalme. Yaani sehemu yoyote ambapo kuna mfalme, wewe huna chako, vyote ni vya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Mungu ni Bwana, manake hiyo Biblia uliyoshika, hiyo nguo uliyovaa, wewe namna ulivyo, shamba ulilonalo, mbuzi uliofuga, ng'ombe, magodoro yale, yote ni ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ulichonacho sio chako, ni cha mfalme.